Tukirika gĩkũnjo-inĩ gitũ nĩ atĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ yũrĩtie Akenya kũnyitanĩra harĩ mĩhang'o-inĩ ya kweheria mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũtongoria-inĩ gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Makĩaria hĩndĩ ya thabarĩ yao mwena wa gĩcũa-inĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua orĩtie kana orotete president nĩ kũhũrĩra ndebe ũkabira, akiuga ũtongoria wake nĩ ihĩnga inene harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri. Mwena-inĩ wake, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nake agĩtũgĩria arũme kana ũrũme wa mbeũ njĩthĩ a rũciaro rwa Gen Z nĩ kwĩyumĩria na kwĩyaria, gũkũ akĩmoria gũkeyumĩria na ũingĩ wao gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Kuma kũhagũrwo kwa Rigathi Gachagua mweri-inĩ wa 10 mwaka mũthiru, akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũregana na thirikari akĩnyitanĩra na atongoria angĩ a mũng'ethanĩro ta Martha Karua wa PLP, Musyoka Wamalwa wa DAP Kenya na ũrĩa warĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi gatagatĩ ka angĩ.
Makuzo mko mko? Makuzo mko mko? Sisi na Wakamba, Wataita, Wataveta, Mijikenda, we are one family. Sisi ni macousins. Na mimi nataka kuambia hii watu ya Kasongo, niliona mkipiga kelele ati mimi nashikana na Kalonzo. Hata mambo ya familia mnataka kuingilia. Mtu akiongea na cousin yake iko makosa. Wewe William Ruto, keep off family matters.
Sisi tunajua yeye ndani na nje, tunajua kona zote, na mnasikia ati anajaribu kuwatisha ati yeye ataiba kura. Tungependa kumwambia wale watu walikuwa wanamsaidia kuiba hiyo kura, sasa wako hapa, hakuna kura ataiba hata moja.
Kila kitu. Sasa macho yake yako pwani hapa. Hapa kwenu peke yake ndio muna ekari milioni 1. Hakuna Kenya unaweza pata 1 million acres. Hapa Galana Kulalu 1 million acres zenu ziko zinaenda.
Huyu Kasongo alikuwa anakataza mimi kuja hapa Taita Taveta, anasema ati mimi ni mkabila. Mimi niulize, kama kuna mkabila Kenya ni huyu Kasongo. Katika parastatal 250, parastatal 92 amepatia jamii yake. Ni mkabila si mkabila? Kuna hii maneno amepanga ya empowerment, amepanga budget ya shilingi milioni 10 katika kila constituency Kenya, lakini pale kwake kwa watu ya jamii yake amepanga 150 million, na hii ni pesa ilikuwa ya capitation ya kulipia watoto shule. Hiyo pesa amechukua amepatia Mr. Yes Sir. Anamwambia kwa Wakenya wengine peleka milioni 10, lakini kwa jamii yake Rift Valley peleka 150 kwa kila constituency. Ni mkabila si mkabila? Ni
Hoye! Vijana hoye! Hebu onyesheni Gen Z namna hii, namna hii, Gen Z, Gen Z, ili kuheshimu vijana wetu. Hata chama cha Wiper, chama cha Wiper tumepindua jina, tunaita Wiper Patriotic Front ili kuheshimu vijana Gen Z ambao waliuawa na serikali ya Ruto na tume.